Muhimu hasa ndugu zangu wasanii, amezungumza jambo moja huyu kubwa sana la nidhamu. Nidhamu itatuendelea kujengea heshima tasnia yenu. Kuna baadhi ya watu wanaharibu tasnia yenu kwa sababu unajua ukishapata ustaa kidogo unajiona wewe kama Mungu mtu hivi. Hii ustaa unapita. Hakuna mtu alikuwa maarufu kama Rijani Shabani nchini. Ndala Kasheba, Mzee Jongo. Hao watu walikuwa wanaibwa. Tena wakati ule radio ni moja, gazeti moja. Leo nani anamzungumza Ndala Kasheba? Yule King Kiki alikuwa akiingia kwenye mziki she ukumbi, kwanza mnasimama, shati anapoingia yeye ukumbi mzima mnasimama. Juzi nilikuwa naambia kina Diamond na Alikiba, nyie hamjafikia ustaa aliokuwa nao King Kiki. Yuko wapi? Nani anamuimba? Ustaa unakuja na kuondoka. Kwa hiyo usione wewe star ukaanza kubehave vibaya, ukajiona wewe ndio kila kitu, unaandikwa kwenye magazeti, unatangazwa sana. Haiwezekani. Nani brand kuliko mimi hapa? Mimi ni brand. Mimi nilikuwa Coca-Cola au Nike au ITV au Azam. Yes. Sababu Simba ni taasisi kubwa kuliko Yanga. Uta anajua. Yes. Kakimbia huyu Yanga kwa sababu yangu mimi kuniogopa. Anajua. Yeye kakimbia Yanga kaona yeye huyu ataniua huyu. Kwa hiyo sasa hivi tunaona yuko hapa mtaani.
Manara, muda wa kula, muda wa kula.
Mimi namshika mkono naenda naye kidogo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu tusimamie nidhamu.